Kwa mujibu wa ripoti ya matukio ya uhalifu mkoani Njombe iliyotolewa na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani hapa ACP Mahamudu Banga, amesema
Jumla ya madereva waliokamatwa ni 5929. Waliofungiwa leseni ni mmoja, waliopewa onyo ni mmoja na walioandikiwa faini ni 5927. Kwa jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuacha tabia kuhujumu miundombinu ya nchi ikiwemo maji, lakini pia kuendelea kukemea vitendo vya ukatili na kujiepusha na tamaa za kutaka mali kwa haraka, hali inayopelekea kujiingiza katika uhalifu.
Kufuatia operesheni hiyo ya ukaguzi wa vyombo vya moto ambayo imefanyika katika maeneo tofauti mkoani Njombe na jeshi la polisi, ndipo ITV imeongea na baadhi ya wadau wa usafirishaji kwa lengo la kujua matokeo chanya ya ukaguzi huo unaolenga kudhibiti wimbi la ajali mwishoni na mwanzoni mwa mwaka.
Au ni mbovu kweli, una haki ya kwenda kuirekebisha, kwa sababu gari mbovu inaweza ikasababisha majanga au athari ikaleta ajali.
Dereva ameweza kufungiwa leseni, nayo ni naweza kushukuru kwa hilo, kwa sababu ni kweli ajali ni nyingi na tunaangalia hata kwenye vyombo vya habari, kwenye matelevisheni.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Njombe linamshikilia mkazi mmoja wa mtaa wa Mpechi aliyejulikana kwa jina la Deogratias Ferdinand, miaka 48, kwa tuhuma za kuharibu miundombinu ya maji ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira NJUWASA.
Kwa hiyo tuna watu watatu ambao tuna na huyu mmoja ambaye tayari tulimkamata hivi karibuni, amehusika pia kuunganisha maji. Kwa hiyo tuna huyo mmoja ambaye tayari tumeshakwisha mpeleka polisi na hatua za kipolisi zinaendelea.
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha polisi kilichoko halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, ni mimi Alpis Mchucha wa ITV.